Nguvu hizo zinazotoka kwenye mradi wa Turkana. Aidha, ilibidi kuchukua saa kadhaa ili kutafuta namna nyingine ya kusaka nguvu mbadala. Haya yanajiri huku waziri wa kawi Davis Chirchir na afisa mkuu mtendaji wa KPLC Joseph Siror wakiamrishwa kufika bungeni wiki ijayo kuelezea yaliyojiri na kupelekea kupotea kwa nguvu za umeme. Zimekuwa ni saa 18 za kukadiria hasara baada ya nguvu za umeme kupotea hapo jana. Wakenya kwenye mtandao wa kijamii wa Twitter wakimimina lalama moja baada ya nyingine. Ilikuwa ni mwendo wa saa 3:30 za usiku hapo jana umeme ulipopotea, visa vya wizi vikishamiri, nazo bidhaa za wafanyabiashara wengi zikiharibika, wauzaji wa nyama wakidai kuwa wamekadiria hasara ya maelfu ya pesa. Kwa mujibu wa kampuni ya umeme ya KPLC, imedokeza kuwa tatizo hili lilisababishwa na hitilafu ya mitambo yao kaunti ya Turkana iliyopunguza nguvu yake na megawati 270. Sasa kamati ya kawi ndani ya bunge la kitaifa imetoa amri kwa waziri wa kawi Davis Chirchir kujifikisha mbele ya bunge hilo kujibu maswali yanayoibuka kutokana na matukio hayo. Aidha, naye mkurugenzi mkuu wa KPLC Joseph Siror ameagizwa kujifikisha mbele ya kamati hiyo. Mitaa mikuu ya mji wa Nairobi, maeneo ya Mount Kenya na Bonde la Ufa ni miongoni mwa maeneo ambayo yaliathirika kwa njia kubwa. Hata hivyo, mengi yao tayari yamerejeshewa nguvu za umeme. Ruga Eval, Look Up TV. Waziri wa barabara na uchukuzi.